Washukuriwe mashekhe ambao wametangulia, nasikia wameyazungumza mambo mazuri. Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa kheri na azidi kuwapa fursa na juhudi za kuitangaza dini yake tukufu.
Amin. Amin.
Na kawaida kama vile msimamizi wa kikao amezungumza, ni kwamba nilikuwa tu na machache ambayo nilikuwa nakusudia kuyazungumza kwa leo, kwa vile tu yaliwahi kujitokeza katika vikao vya kabla ya hapa, ikawa ni jambo ambalo pengine linastahiki kuzungumziwa vingine, ili wasikilizaji na mashehe wetu waweze kupata usahihi wa mambo yenyewe na kuondokewa na shaka katika roho zao. Iwapo Mwenyezi Mungu inshallah atatuwezesha, nilitaka kuzungumzia pointi ya aya iliyozungumzwa katika vikao vya kabla, na ikawa aya hiyo imetumiwa sehemu ambapo ilikuwa haipasiki kutumiwa aya hiyo kama ushahidi. Na aya hiyo ni kwamba tukiichunguza itatupa masafa marefu sana,
Ni aya gani Sheikh? Sio tukajaliwa.
itatupeleka kwenye karne ya kwanza ya Uislamu. Itatupeleka kwenye karne ya kwanza ya Uislamu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam
alikuwa amehamia Madina, na hapo bila shaka tukichunguza tutakutana ilikuwa ni mwaka wa 6 baada ya hijra, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejiandaa kwenda kuifanya umra, yeye na masahaba zake watu kiasi ya 1400.
Sallallahu
Na tukirudi kwenye mahesabu ya leo tutajikuta sasa ni kama miaka 1430 imekwisha pita, sababu ilikuwa ni mwaka wa 6 wa hijra, na hivi sasa tuna miaka 1436. Ndugu zangu mashekhe na wasikilizaji, ni kwamba aya hiyo Mwenyezi Mungu alisema la hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahun. Aya hiyo iko katika surati Al-Mumtahina aya ya 10, na aya hiyo Mwenyezi Mungu aliwakusudia waaminifu wa mama waumini ambao wameipendelea dini ya Mwenyezi Mungu na kumsapoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
sallallahu
na hawajakusudiwa wale wa mama wa kikafiri au maahli alkitab au washirikina. Na ndio maana nimewaambia aya hii inatupeleka mbali sana kwenye historia ya Kiislamu au sira nabawia, na hupo ni pale Mwenyezi Mungu aliitoa hukumu ya kuonyesha kuwa amemsapoti mtume wake katika sulh al-Hudaybiyah ambayo aliifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sulhu hiyo ilikuwa ni sulhu ambayo masharti yake yaliwasitisha Waislamu. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na wasiwasi katika roho zao na kuona sasa pengine Uislamu umefikia katika pointi nzito, lakini Mtume hata hivyo kwa masharti yote alipewa na hao Makuraish au makafiri wa Makka, aliweza kutekeleza na kukamilisha sulhu hiyo. Sasa kwa kusema tuelewe aya yenyewe, nitaitoa pengine pointi moja au mbili katika sharti ambazo makafiri walimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sharti hizo ni kuwa walisema kwamba Muislamu ambaye anataka kujiunga na Mtume sallallahu alaihi wasallam akihamia kutoka Maka kwenda Madina kumfata Mtume, basi inabidi Mtume amrudishe Muislamu huo Maka.
Assalamu alaikum. I'm finishing the conference. Oh, okay, go ahead. Go ahead.
Lakini iwapo kama kuna Muislamu ambaye ataritadi, samahani, lakini iwapo kama kuna Muislamu ataritadi na kwenda Maka kutoka Madina, basi hakuna ruhusa ya kumrudisha Madina.
Jamani, kuna fujo hatusikii.
Basi masharti kama hayo yalimwea magumu Mtume, lakini aliyakubali. Na kwa Waislamu, sababu wao walikuwa hawajui kipi kitakachotokea baadaye, ilikuwa kwao ni magumu zaidi na mazito, na kuweza kuona sasa kama mambo ni magumu, sababu hata wengine katika masahaba walifika kutoa maneno yasio stahiki kuzungumza. Lakini hata hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alielewa hisia zao na akajua kuwa hali wakoemo ni nzito. Sasa katika sharti hii ni kwamba waliposema mtu akirudia Madina arudishwe kama Muislamu, sharti hii iko wazi na mkusanya mwanaume na mwanamke. Sharti hii haikubagua kuwa ni mwanaume peke yake anapaswa kurudishwa, mwanaume asirudishwe. Sharti hii imekuja kuwakusanya wote kama vile washirikina walikusudia, na hilo lilikuwa ni moja katika yale ambayo yaliwakasirikisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuona sasa kama Mtume amekubali mambo yasopasika. Sasa aya hii ilikuja ni kama kumsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kama amechukua msimamo wenyewe na kukamilisha yale ambayo yatakuja kuleta ushindi zaidi, yatakuja kuwa nuru ya Kiislamu na nguvu ya Kiislamu, kuwashinda makafiri na kuwashinda washirikina wa Makka na kuipata nguvu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ipasavyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndipo alizungumza katika aya hii, na ukianzia mwanzo utajua sawa sawa kile Mwenyezi Mungu amekusudia kutuambia, sababu anasema ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minat muhajirat famtahinuhun Allahu a'lamu biimanihin fa in 'alimtumuhunna mu'minat fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahun. Kwa hiyo kwa pale tumeanzia, Mwenyezi Mungu anawaita waaminifu, na hii pia ni sapota ya kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu amewasapoti au amemsapoti mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sulhu hiyo, mapatano ya yeye na makafiri au washirikina wa Makka. Wakikujieni wamama waumini kama kuhamia Madina, Mwenyezi Mungu ametoa sharti ya kuwapa mtihani, wajue kama kweli hawa akina mama wanayo imani ya Mwenyezi Mungu ya kumpokesha Mwenyezi Mungu kama ipasavyo. Ndio hivyo, ni kwamba ni kuwapa mtihani wa kujaribu kujua imani yao, na Mwenyezi Mungu anasema Allahu a'lamu biimanihim, Mwenyezi Mungu anajua imani yao. Sasa ni nyinyi ndio wa kuwapa mtihani. Fa in alimtumuhunna mu'minat, iwapo kama baada ya mtihani mkajua kweli ni waaminifu, hawakuletwa na kingine kinyume na kuisapoti dini ya Mwenyezi Mungu au kumsapoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu hapa aliteremsha katazo, anasema fala tarji'uhunna ila al-kuffar, baada ya kujua kama ni waaminifu msiwarudishi kwa hao makafiri.
Hii ni nyongeza Mwenyezi Mungu aliitia baada ya mkataba kusainiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale makafiri. Na ndo hapa akatwambia akisema, la hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahun. Kwa hiyo hao wanamama wa kiaminifu, hao wanamama Waislamu, hao wanamama wenye kumsapoti Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam si halali kwa wale wanaume makafiri, na pia wale wanaume makafiri wa Makka au sehemu yoyote si halali kwa hao wanamama waumini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huyu ni ushahidi mkubwa wa kutuonyesha kuwa dada zetu, binti zetu, shemeji zetu na wengine ambao ni Waislamu hawana ruhusa kabisa ya kuolewa au kuozeshwa na makafiri. Isipokuwa aya hii pia haijawa ushahidi wa kusema kuwa Muislamu mwanaume hana ruhusa ya kumuoa yule ahli kitab, sababu aya zingine zimekuja kubagua hawa makafiri au washirikina na kuwapa sifa khasa wale maahli kitab katika ushahidi wa Qur'an, sababu jambo hili lilijitokeza kama tatizo, na ndio maana nilikuwa nimependelea kulizungumza kwa siku ya leo ili tuweze kuipata angalau faida kidogo, kulizungumzia bila kumkusudia yeyote, sababu mashehe zetu wallahi Mungu awalipe kheri na awape mida na fursa za kuweza kutufikishia yale ambayo Mungu amewaruzuku. Na kwa hapo tu ni kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusaini mkataba ule, aliusaini mkataba ule na mkubwa wa kundi la washirikina anaitwa Suhailu ibn Amr. Katika kikao hicho kilifanyikia pale Hudaybiyah, nadhani ni kama kilomita 25 nje ya Makka, na bila shaka alijitokeza Muislamu mwanaume akaja kumsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika kumsapoti ilikuwa ni lazima aondoke na Mtume aelekee Madina. Lakini kwa maajabu ni kwamba, au pasikitiko, na vile Waislamu wengine walisikitika katika wakati huo, ilikuwa Muislamu huyo anaitwa Abu Jundul, na yeye huyo ni mtoto wa huyo huyo Suhail ibn Amr ambaye alisaini mkataba yeye na Mtume kwa mapatano ambayo walipatana ya sulhu ya hiyo Hudaybiyah, ambayo Mwenyezi Mungu aliifanya kuwa hatua moja kubwa na nzuri ya nuru ya Kiislamu baada ya mwaka au miwili. Sasa kijana huo ni kwamba aliionyesha sapoti yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawa ametaka kwenda Madina, lakini mzee wake hapo hapo akaitumia kama fursa ya kutaka kuonyesha uzito wa mkataba ambao amesaini yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa amemuomba kijana wake arudi Maka na wala asiendi Madina. Hilo liliwasikitisha sana Waislamu na kuona sasa ni jambo lisofaa, lakini Mtume alimruhusu akamwambia yende na baba yake. Sasa aya hii imekuwa kama ushahidi wa kutuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu aliruhusu wanaume kurudia, waaminifu kurudi Maka, lakini sio akina mama waaminifu kurudishwa Maka baada ya kujua imani yao. Huu ni ushahidi wa kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu anayo huruma sana na waja zake wote, wanaume au wanawake, si kama vile wanavyofikiria maadui wa Kiislamu na kusema kuwa Waislamu au Uislamu haujihusishi na wanawake, au Waislamu ni wa kudharau wanawake, au Waislamu sheria ya Kiislamu imefanya wanawake kuwa hawahusiki katika mambo ya dini na wala hawawezi kuwa katika vielelezi vya dini hii. Ushahidi huu ni uwazi kabisa kuonyesha akina mama wanahusika na ni watu muhimu katika dini hii tukufu, na hao walimsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bado wengine wanaendelea kuisapoti dini hii na kuitukuza na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mtume alipata hisia ya kuonyesha kuwa masahaba zake sasa wamevunjika moyo, na hapo ndipo aliteremsha aya nyingine katika Surat al-Fath aya 18. Mwenyezi Mungu anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin, Mwenyezi Mungu amewaridhia waaminifu. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba. Ndugu zangu mashekhe na wasikilizaji, ni kwamba aya hii iliwaonyesha wazi wazi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa na hamu ya kuingia Makka, wako pale jirani tu Hudaibia, fasi ya masafa kilomita 25 mbali na Makka. Walikuwa na hamu baada ya miaka 6 kuwa mbali kabisa na mji waliozaliwa emo, mji mtukufu. Ndio maana hasira ilikuwa ni kubwa, lakini sasa sharti zinapaswa kutekelezwa, sababu sharti nyingine ilikuwa Waislamu wasiifanye umra mwaka huo, akiwemo Mtume sallallahu alaihi wasallam, warudie na watajiandaa vingine mwaka ujao. Hilo liliwatia hasira sana masahaba na likawakasirikisha. Lakini sasa hapa Mwenyezi Mungu baada ya Mtume kupata hisia hizo, aliwakusanya masahaba zake na kuwaomba sapota ambayo imerekodiwa na Qur'an, na ndio hii katika aya Mwenyezi Mungu au wanachuoni wameizungumzia kuiita kama Bai'atu Ridwan, na ndio hii Mwenyezi Mungu ameisema Bai'atu Shajara, inayo majina hayo mawili. Walimsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumbaya na kukubali kama kitakachotokea baadaye cha kuvunja ahadi hizo, wako tayari kuweza kusimama nyuma ya Mtume na kuacha maamuzi ya Mtume yaweze kupita kama alivyoamua. Faanzala sakinata alaihim, na aya hii ikawa Mwenyezi Mungu ameteremsha utulivu katika roho za waaminifu. Baada ya kusikia maneno hayo, wamejua sasa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao. Wa asabahum fathan qariba, na Mwenyezi Mungu akawalipa ushindi mkubwa. Na ushindi huo nadhani Waislamu wote tunaufahamu, ilikuwa ni fathi Makka, ilikuwa ni pale Mtume alijigamba kwa kupata utukufu wa Mwenyezi Mungu na kusimama katika jumba lake bila kupewa maudhi na yoyote katika wale makafiri. Na yeye huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndio mwenye kuitawala nyumba hiyo wakati huo. Kwa hiyo aya hizi zinatuonyesha umuhimu na ukubwa wa sulhu hiyo ambayo iliwapa hasira baadhi ya Waislamu, lakini Mwenyezi Mungu akaja kuwatuliza na kuwaonyesha kuwa uamuzi wa Mtume ulikuwa ni uamuzi sahihi. Uamuzi wa Mtume ulikuwa ni uamuzi ambao unakusudia kuleta ushindi wa Kiislamu ushindi wa kuwafanya Waislamu wawe huru. Tokea miaka hiyo mpaka hivi sasa Waislamu wanazifunga safari kwenda Makka. Waislamu wanazifunga safari kwenda Makka kuikusudia haji au umra, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziwiliwa mwaka huo, mwaka wa 6, hakuweza kuifanya umra yeye na masahaba zake 1400 kwa sharti za makafiri, kwa sharti za washirikina, kwa sharti za wale ambao walikuwa ni maadui wa Kiislamu. Lakini baada ya ufunguzi huo, kama vile tarehe inazungumza, ni kwamba Waislamu wote walikuwa na furaha zaidi na kuona sasa mwanga wa Kiislamu umedhihirika. Kwa hiyo hayo ni katika ushahidi wa siku hiyo, na iwapo kama jambo hili litakuwa na utatanishi katika masuala ambayo yalijitokeza, ni kwamba aya hii la hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahun sio ushahidi wa Muislamu kutomuoa mwanamama wa ahli alkitab. Na pia inayotumiwa kama aya, kama ushahidi pia kwa wengine wanachuoni, ijapokuwa zipo sababu nyingi na tofauti za kuhofia madhara ya familia, madhara ya yule ambaye atakuwa kama msaidizi wako nyumbani. Iwapo kama si Muislamu, basi mambo yanaweza kubadilika zingine na kuleta pengine natija zisizoeleweka. Na hayo ni katika rai na fikra za wanachuoni. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliitoa aya nyingine katika Surat al-Baqara aya 221, na hii ndio inazungumza waziwazi, lakini aya hii imezungumza kwa ujumla wa makafiri na washirikina wote, kinyume tu na wale maahli kitab. Aya hii Mwenyezi Mungu kakataza katika aya hii kuwaoa wasiokuwa Waislamu. Na ndo hapa nitapenda nieleweke vizuri, sababu aya hii ndo inatumiwa sana katika ushahidi wa jambo hilo. Aya 221 Surat al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema wala tankihu al-mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihu al-mushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'minun khayrun min mushrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal-maghfirah bi'idhnihi ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Ndio Waislamu, aya hii inakataza kuwaoa washirikina. Aya hii inakataza kuwaoa washirikina iwapo kama uko na khiari ya kumuoa Muislamu. Mwenyezi Mungu anakwambia wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Baada ya Mwenyezi Mungu kukataza kwa washirikina mpaka waipate imani ya Kiislamu, ndipo aliendelea hapa akisema yule kijakazi mwaminifu, kijakazi Muislamu, kijakazi ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake ni bora kuliko yule asokuwa kijakazi katika washirikina, yule ambaye wewe umempenda, yule ambaye wewe unamuona ni bora, Lakini Mwenyezi Mungu anakwambia huyu kijakazi ndiye bora kwako sababu ya imani, na hiyo tu ndio imesababisha awe bora kwako. Huyu mwingine ni mushrik, mushrika ambaye hamuamini Mwenyezi Mungu. Sasa hauwezi kuwalinganisha wawili. Huyu yuko katika imani ambayo uko nayo, mwaminifu kama wewe, Muislamu kama wewe, na huyu mwingine ni katika dini zisizoeleweka, pengine katika wale ambao wanasujudia misalaba kila Jumapili. Sasa Mwenyezi Mungu yeye ndo alituumba na yeye ndo anatufahamu zaidi, na yeye ndo anajua sawa sawa kilicho rohoni mwetu. Na yeye huyo huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwambia huyu kijakazi ni bora kwako kuliko yule mushrika ambaye si kijakazi, japokuwa umempenda yule mwingine asokuwa kijakazi. Na akaendelea akasema, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, sababu hali inakwenda ni kwa wanawake na kwa wanaume. Hali inatuzungumzia hapa ni kuwa wewe ulitaka kumuoa huyu mushrika kama mwanaume Muislamu. Sasa hapa kuna yule baba kafiri ambaye anataka kumuoa binti wa Kiislamu, na wewe ndo pengine walii al-amr, inabidi usimamie jambo hili na kuliziwia huyu binti yako au dada yako au yule ambaye umekusudia kumuozesha kwa yule mkafiri. Anakwambia usimuozeshe mpaka yule mwanaume ameipata imani ya Kiislamu, hatta yu'minu. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Kijakazi mwanaume mwenye kuwa na imani ya Kiislamu, kijakazi mwanaume mtumwa ambaye hana uhuru katika maisha yake, ambaye yeye ni wa kuamrishwa na bwana wake wa kazi. Mwenyezi Mungu anakwambia mwanaume huyo au mtumwa huyo ni kheri kuliko yule mwanaume ambaye yuko huru, ambaye si Muislamu. Mwanaume huyo mtumwa, wewe ni bora kumuoza binti yako kwa huyo mtumwa kuliko kumuoza binti yako kwa yule pengine tajiri kafiri mushrik ambaye hana imani ya Kiislamu. Walau aajabakum, japokuwa huyo mushrik au huyo kafiri ndiye ambaye nyinyi mmependezeshwa kumuoza, lakini huu ni uamuzi sasa wa Mwenyezi Mungu, hauna khiari isipokuwa ni kufata uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Ulaika yad'una ila an-nar. Mwenyezi Mungu anasema imani hizo zingine au wenye kufata dini hizo zingine wanalingania kuelekeza motoni. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati biidhni, na Mwenyezi Mungu analingania kuelekeza peponi na kwenye msamaha wake kwa idhni yake Mwenyezi Mungu. Wayubayinu ayatihi linnas, na Mwenyezi Mungu anabainisha aya zake kwa watu, la'allahum yatadhakkarun, huenda watu kwa maneno hayo, kwa aya hizo, kwa mawaidha hayo ya Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu, yanaweza akawapa kumbukumbu za kujua kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye anapaswa kuabudiwa, na kuziacha khiari zao kumuozesha binti yao au kumuoa yule ambaye wewe mwenyewe umempenda bila kuifata khiari ya Mwenyezi Mungu au uchaguzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii inatumika kama ushahidi mkubwa ushahidi wa kuwakataza watu kuwaoa wa mushrik. Lakini kama nilivyotanguliza, aya hii imekuja ikizungumzia sura ambayo iko amma kwa wote, na kuna sura khasa ambayo imewabagua wale maahli alkitab, na hiyo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliizungumzia katika aya za Surat al-Maida, na hiyo ndio wanachooni wenye kuruhusu jambo la kuweza Muislamu kumuoa ahli alkitab, wanatumia aya hiyo ya Surat al-Maida aya ya 5. Aya hiyo imetoa ruhusa ya kuweza kuwaoa hao maahli alkitab, sababu Mwenyezi Mungu aliitia hali yao kuwa khasa na kuitoa katika sura ambayo iko amma ya wengine washirikina. Nadhani katika pointi hiyo naweza kuwa nimeeleweka kiasi, sababu aya hizi zimekuja katika mfumo wa kuzungumzia jambo lenye kufanana, na aya hizi zimetatanisha katika akili za Waislamu na wale wenye kufikiria habari za kutaka kujifungia ndoa. Sasa aya hii katika surati Al-Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitufahamisha kuwa wal muhsanatu minal mu'minat, na akaungia hapo hapo akasema wal muhsanatu minal ladhina utul kitab, wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahun. Hii ndiyo aya inawapa wale wenye kufikiria kujifungia ndoa hizo ruhusa ya kuweza kuwaoa wale maahli alkitab, na sio kila mushrik ambaye tunamfahamu. Pamoja na kuwa baadhi ya wanachooni watakwambia katika mida yetu hii ya leo hakuna ahli alkitab kwa sababu wanazozitaja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha itoa ruhusa, na wala sitegemei kama kuna shekhe ataweza kuiondoa ruhusa ya Mwenyezi Mungu ambaye katuzungumzia katika aya hizi na kuitia uwazi kwa Waislamu. Sasa ndugu zangu, ni hilo tu ndo ambalo nilikusudia kubainisha kwa siku ya leo, na nilikuwa nalo, nilisikia kwa muda wa zaidi ya wiki 2-3, lakini nilikuwa sijapata fursa ya kuweza kujitokeza na kubainisha haya na kuyatia wazi kwa fahamu yangu mimi kwa kuzitumia aya hizi tukufu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mengine ni ushahidi hata masahaba waliwahi kuzifunga ndoa na hao maakitabu. Sasa haya kama yamekutilia wazi au yamekuzidishia ugumu, basi ni wewe kuzidi kupekua na kuzidi pengine kuuliza wengine, wanaweza wakakupa ufafanuzi zaidi.
Nani mwambie nani?
Insha Allah ni kwa hayo tu, na mengine katika fursa za baadaye.
Mwambie. Mwambie.
Huyu alikuwa ni ndugu yenu Abdurrahman Rajab kutokea North State ya Carolina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran.
Naam Sheikh, nashukuru sana kwa wadhi ambao umetupa, na ndio bado mimi narudi rudi.
Ndiyo. Yeah.
Sijui kama unafungua mlango wa maswali wale ambao pengine labda wa maswali yao wanaweza kauliza.
Ndiyo.
Naam,
Patakuwa hakuna tatizo kama muda utaturuhusu inshallah.
inshallah. Naam. Karibuni ndugu zangu, laini zenu ziko wazi ili muulize maswali yenu. Naam, karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa barakatuh.
Kauliza na wewe alafu nafungulia linyi, mbona uko mbishi mbishi?
Huyu ni Mama Juma tena amerudi kwenye swali.
Naam, karibu.
Ni mada gani?
Ina swali hapo hapo la wanandoa ambao anataka kuoa
Ya ku Kristo wa Muislamu.
Ahlul Kitab. Nataka nimuulize, nataka nielewe vizuri kwa hiyo nafasi. Je, Ahlul Kitabu wa zama hizo za Mtume na hao wa sasa hivi wanaweza kuwa ni sawasawa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndiyo, bibi mkubwa, unashukuriwa sana kwa ulizo hilo.
Shukran.
Hilo ndo ambalo
Ilete
linatatanisha katika akili za wanadamu.
ilete na chanji yake. Indete.
Lakini ukweli wa mambo ni kuwa panaweza kuwepo vipengele tofauti, lakini hata hivyo bado tutawaita maahli alkitab kama vile Mwenyezi Mungu aliwaita. Sababu iwapo kama pangekuwa jina lingine tungewatafutia hilo jina. Na sasa mizali wahyi ulikwisha simama, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa anatupokelea maneno haya, ndio tayari Mwenyezi Mungu alimchukua, na yale aliyotuachia ni haya, hatuna cha kuongeza au cha kupunguza.
Sauti yangu.
Kwa hiyo na sisi hatuna budi isipokuwa kuwaita hivyo hivyo maahli alkitab kama vile Mwenyezi Mungu aliwaita.
Au
Wallahu a'lam. Nadhani
Okay. Go.
jibu sijui kama limeeleweka.
Limeeleweka kidogo shehe, lakini nataka unifafanulie Ahlul Kitabu ni hao wenye kusali kwa miungu mitatu, aidha ni hao wenye kuamini Mungu mmoja?
Maahli alkitab kwa wakati wa kitabu chao ilikuwa wanaamini Mungu mmoja, lakini kwa sasa sababu Mwenyezi Mungu aliyazungumza kusema kuwa waligeuza vitabu, walitia vile ambavyo Mwenyezi Mungu hakutia katika kitabu chake au katika hivyo vitabu walivyovipokea hapo kabla. Sasa pamoja na hayo kuwa yamezungumzwa, lakini bado ni wale wale ahli kitab, japokuwa wao wenyewe wako na imani tofauti, sababu ukiwasikiliza watakwambia zipo tofauti denominations ambazo zinawatofautisha wenyewe. Kwa wewe utaona ni wamoja, lakini hata hivyo sio wamoja,
Naam.
sababu makanisa au majumba yao ambao wanakwenda kuabudia emo yana majina tofauti, na kufatana kwa yale majina wao wanafahamiana ni imani gani wanayoifuata.
Hata nimwexplikia na vile tulisemaga vya China.
Kwa hiyo hilo ndo ambalo linaweza kuwa linawatofautisha na kuwapa sifa tofauti, sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe aliwatofautisha. Na katika tofauti hiyo pia Mwenyezi Mungu
Kwa sababu sasa hivi inakuwa ni mambo yanatuchanganya kunako hao ahlal kitabu. Wamoja wana Agano Jipya na Agano la Kale.
hivi ndiye.
Sasa unakuta wengi wao ni vigumu kuwatambua ambao wenye kuabudu Mungu mmoja na wenye kuabudu miungu mitatu aidha zaidi ya mitatu.
Ndiye.
Ni vigumu sana kuwaelewa. Tukichukulia jina la kitabu zama hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwepo sahihi, lakini sasa hivi ni mchanganyiko maalum. Inakuwa ni vigumu sana katika hao wa vijana aidha wasichana kufafanua na kuwatambua.
Ndio hivyo.
Inakuwa ni ngumu sana.
Ndiyo bi mkubwa, ni kwamba kweli ni vigumu kuwafafanua kama vile unazungumza.
Au nitumia ile hadithi ya kusema ya Kiswahili, akili za kupewa changanya na za kwako.
Rudia tena hapo, umesema nini?
Hitajika mashine hiyo jira nguo zako. Jira nguo zako mashine.
Waswahili walisema ni ile akili ya kusema ile hadithi ya zamani ya Kiswahili ya kusema akili za kupewa changanya na za kwako, chagua pumba au mchele.
Ndiyo. Hiyo ni hadithi ya Kiswahili.
Kwa hiyo tutaweka kwenye mabano ni kutumia akili.
Sio hata kutumia akili. Bila shaka ni kwamba ni jambo ambalo liko wazi, iwapo kama utazungumza nao ujue wana imani ya aina gani, sababu ye mwenyewe atakufahamisha ni kitu gani anakifata. Ye mwenyewe atakwambia ni nani anayemwamini. Ye mwenyewe atakufahamisha ibada anayoifanya. Kwa hiyo sasa katika upekuzi huo au mazungumzo yake yeye utamfahamu yeye ni mtu gani, na wewe kufuatana na aya hizi za Qur'an utajua utamtia katika kundi gani na kuweza kumfahamu vilivyo. Lakini kwa kumtizama tu, kwa kuona kule anakoelekea, hauwezi kumjua ni mtu gani ila baada ya kupata ufafanuzi huo kwake yeye au kwa wale wenye kumfahamu.
Naam, nimeridhika na swali hilo. Shukrani.
Nashukuru sana mimi.
Naam. Shukran Sheikh, jibu swali hilo. Na karibuni kwenye maswali yake.
No, nasema wakati mko Burundi, wajua waliulizaga kuna nchi ingine.
Kuna watu wengine labda wako busy wasikili vizuri. Naam.
Ndiyo.
Karibuni.
Nimezoea maswali kuuliza swali kwa text message. Leo ni hewani.
Leo ni hewani sasa nakaribishwa.
Mngewafahamisha labda wanangojea kutext.
Laini sema laini zao ziko wazi, kila mtu ambaye ana swali anakaribishwa kuuliza swali lake. Pengine labda tumefahamu.
Naweza nikaweka swali la nyongeza, Shehe?
Ndiyo, si vibaya.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Shehe, kuna hao wengine ambao wanaitwa Bahai. Hii dhehebu ya kutoka nafikiri chimbuko lao ni Irani kama situsahau.
Ndiyo.
Wanamwabudu Abdul Bahai. Je, unaweza kuwa na ufahamu chimbuko la hii dhehebu?
Hilo ni dhehebu la Kiislamu, si ndio?
Si la Kiislamu, lakini maneno machache yanaingiliana kidogo na Waislamu, lakini ni dhehebu ya kutoka Irani, kwenye hii nchi ya Irani.
Ndiyo.
Sasa sijui kama Korani iligusia hiyo dhehebu, aidha ilikuwa bado
Linaweza kuwa lilikuwa bado, lakini madhehebu ambayo yamekubaliwa ni dhehebu la kumfata mtume na kuifata Qur'an.
wenyewe wana.
Kinyume na hapo, kama kuna jambo ambalo wamejizulia wenyewe au kuliongeza na kujipa ya kwao ambayo wameyafikiria, basi yanakuwa ni kinyume na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na madhehebu yako mengi sana, na Mtume alizungumza akasema kuwa umma wake utagawanyika mara 72 na wengine wote watakuwa ni watu wa motoni isipokuwa wale wenye kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuifata sunna yake na kukifata kitabu cha Mtume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambacho ni Qur'ani, bila kuongeza au kupunguza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha au kutukataza.
Naam. Shukran.
Afwan.
Naam Sheikh, ni kwamba swali ni kuna swali ambalo limetoka kupitia njia ya teksti. Muulizaji anasema kwamba anataka kujua ni tofauti gani baina ya mushrikina na Ahlul-Kitabi.
Ndiyo. Naona ulizo bado ni lile lile ambalo tumeanzia, na ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutitilia uwazi kwa maneno haya au mambo haya, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Kwa hiyo muulizaji wapo kama ataisoma aya hii, aya ya kwanza ya surati Al-Bayyina katika vitabu vya tafsiri, anaweza akaipata tofauti ya washirikina na maahli alkitab, sababu Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Makafiri katika washirikina na wale ahli alkitab hawakuwa na tofauti yoyote, walikuwa ni watu wa moja, walikuwa ni watu sawa sawa, ila baada ya kujiwa na ubainifu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu, vitabu ambavyo ni Injil, vitabu ambavyo ni Taurat, vitabu ambavyo ni Zabur, na vyote kwa wakati wetu huu viko kama vimekusanywa katika kitabu kimoja ambacho tunaita Bible. Sababu utasikia anakwambia kama vile bi mkubwa amemaliza kuzungumza hapo, atakwambia agano la kwanza, sijui agano la kale na agano lipya. Walivikusanya vyote wakaviita kitabu kimoja. Sasa Mwenyezi Mungu hapa ndo anakufasiria na kwambia hawakuwa tofauti, walikuwa ni sawa sawa, lakini wale ambao walijiwa na bayina, ubainifu wa dini yao kupitia kwa hao mitume waliotangulia, hao ndio wako tofauti na hao wengine. Hao ndio maahli alkitab, na hao wengine wenye hawakupata vitabu, hao ni washirikina kawaida na ni makafiri kawaida, hawana hususia yoyote kidini, kama vile Mwenyezi Mungu aliwatofautisha maahli alkitab na hao washirikina wengine. Sasa tofauti yao imekuja tu ni hapo kufatana na usomi wao wa vitabu viliotangulia, kufatana na fahamu yao na ufuasi wao wa hizo imani zilizotangulia, lakini bado hawajawa Waislamu sababu hawakumwamini Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sababu baada ya Uislamu ni kuwa Uislamu ulikuja ni kukusanya, kuziondoa zile itikadi za kabla na kuitia itikadi ya Kiislamu kwa ndo itikadi ya watu wote ulimwenguni. Wama arsalnaka illa kafatan lilalamin. Na Mwenyezi Mungu anasema kuwa hakumtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa wote walimwengu. Sasa hiyo tofauti ya imani kufatana na vitabu au ubainifu uliowafikia ujumbe wa hizo Taurat, Injil na Zabur ndio umeitia tofauti ya makafiri na washirikina wengine mbali na maahli kitab. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam, shukran. Nafikiri muulizaji amefahamu hilo, na kama hajafahamu kwa hiyo anakaribishwa naulize swali. Na ndugu zangu, muda umerepa, kwa hiyo ni maswali nakaribishwa haraka haraka ili tuende kwenye ukidhi sala salatul maghribi kwa upande wa watu ambao tunaishi huku upande wa East. Naam. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mushrikina ni mushrikina ambao kwamba walikuwepo wakati wa zama hizo, na ahlukitabu ambao waliamini vitabu hivi vya Injili, Taurat na Zabur, na wote ni hali moja, isipokuwa wale ambao kwamba walijiwa na bayina, yani waliamini Mwenyezi Mungu, si ndio?
Ndivyo hivyo.
Naam, shukran kwa hilo. Na muulizaji anasema, anatoa shukrani zake, anasema shukran.
Mwambie anashukuriwa sana kwa ulizo hilo, na ni hayo ndo yamesababisha kuitafuta fursa ya leo mpaka kuzungumza ili kuziondoa tofauti katika akili zetu inshallah, na kuweka wazi wa aya hizi tukufu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, ndio.
Nadhani maulizo yako kama yamekwisha.
Naam, ni hivyo. Nafikiri na mimi naona ni hivyo, sababu naona tumekaa kimya muda mrefu. Kwa hiyo